Mgeni mwema, ndivyo unavyoanza kwa kusema kwa heri mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa heri mwezi wa toba, kwa heri mwezi wa kujiuliza mambo mengi sana yanayohusiana na toba na ibada kwa upande wa dini ya Kiislamu. Lakini karibu sikukuu ya Eid al-Fitr, karibu mgeni mpya, karibu mno katika hili swala ambalo lipo hapa. Hili ni soko la Mabibo ama Mabibo sokoni, eneo ambalo lina pirika nyingi sana za mahitaji na huduma zinginezo. Hapa ndipo ambapo Watanzania, mabibi na mabwana, wamekuwa wakifika maeneo haya na kufanya manunuzi kuelekea sikukuu ya Eid, ama wanafanya manunuzi kuaga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi ni Isike Fredi kutoka Lokoma TV, nipo na kameramani Omari Kitemo. Tumefika hapa ili twende tukazungumze na Watanzania, twende tukazungumze na wafanyabiashara wa sokoni hapa, lakini tuzungumze pia na wanunuzi ama wateja wa bidhaa maeneo hili, ili waweze kutuambia namna ambavyo wamejiandaa kupokea sikukuu ya Eid al-Fitr, lakini pia wamejiandaa kuuaga mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao una mafundisho mengi sana. Ukifika maeneo haya hakika utajua kabisa umefika sokoni. Hili ni soko mashuhuri zaidi eneo hili la Ubungo. Eneo hili la Ubungo soko ni moja tu na ni soko la Mabibo. Tazama pirikapirika za mabasi, tazama pirikapirika za watu wakiwa wanaingia na kutoka ili waweze kujipatia huduma mbalimbali. Naweza kusema hivi, twende ukasikia uongozi wa soko unazungumza nini, lakini pia twende ukawasikia Watanzania, wafanya biashara na wateja wao, namna ambavyo wamejiandaa kuipokea sikukuu ya Eid al-Fitr, lakini pia namna ambavyo wanaweza kuuaga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi ni Isike kwa mara nyingine, nyuma ya kamera ipo Omari Kitemo, lakini hii ni Lokoma TV. Nenda Instagram, andika Lokoma TV underscore, unaweza kutupata pale na utapata habari nyingi sana za kimichezo, habari za burudani, lakini pia habari za kijamii. Lakini nenda pale TikTok ama nenda pale X ama Twitter, huko kote tunanawirika kwa jina la Lokoma TV. Lakini mtafute Omari Kitemo Instagram kama Omari Kitemo, lakini mimi pia unanipata kama Isike Fredi. Njoo Instagram tuzungumze. Lakini kwako mfanya biashara, kuna fursa kubwa sana ya kukua kibiashara kama utakubali kutangaza na Lokoma TV. Karibu utangaze na sisi ili tukue wote. Hadi wakati mwingine, twende tukawasikilize Watanzania wanasema nini. Hii ni Mabibo Sokoni.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nijalie jina lako.
Naitwa Sikudhani Othmani.
Madam Sikuzani, tunaelekea ukingoni kabisa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa toba. Naamini kwa sababu upo kwenye mfungo, kwa lugha rahisi mwezi mtukufu wa Ramadhani kwako ulikuwa ni mwezi wa namna gani?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu. Nilikuwa kwenye swaumu, nimefanya diet pia. Namshukuru Mungu kwa hilo pia. Ulikuwa ni mwezi mzuri kwa sababu kulikuwa na mvua, hali ya hewa nzuri, hakukuwa na joto kali kama ilivyokuwa siku za nyuma. Pia hata upande wa biashara sio mbaya. Namshukuru Mungu.
Kwenye biashara kidogo alhamdulillah.
Alhamdulillah, nitaumisi mwezi wa Ramadhani. Nitaumisi kwa biashara yangu mimi, nitaumisi.
Na ulitamani hata ingekuwa miezi 6 tu.
Hata ingetokea hata mwaka mzima.
Hakika.
Kwa sababu nauza ukwaju, nauza ubuyu, bidhaa zangu kama hizi unazoziona za viungo.
Ndio.
Mpeni chicken cubes huyu, Zuu, chicken cubes iko kule. Haya, kwa hiyo iko niko, yani biashara iko vizuri. Mwezi wa Ramadhani umekuwa ni mwezi mzuri kikazi, kiafya. Umeona, afu umekuwa huna vurugu. Binafsi mimi nimeenjoy.
Nini ambacho faida umepata ukiacha uchumi, lakini faida ya afya yako na mambo mengineyo kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kwa wanaonifahamu kwanza wakiniona wananishangaa. Kwa sababu mimi nilikuwa na kilo nyingi. Kwa kilo nyingi. Kwa hiyo ndani ya huu mwezi nimekata weight nyingi. Sikuwa na haja hata kutumia madawa. Kwa hiyo pia na ubizi ambao niko nao na mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo nilikuwa naona kama yani inafika mida ya kufutari mimi sina habari hata sababu msisikii.
Sasa tunamaliza mwezi wa toba huu, tunakwenda tunapokea zawadi, maana hii kama ni zawadi kama tunu, na Mwenyezi Mungu anatupa nasi nafasi ya kufurahi. Tunapokea Eid al-Fitr. Wewe ni mama, wewe ni dada, wewe ni mke pia naamini. Umejiandaaje, umejipangaje kupokea sikukuu ya Eid?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, niko na afya na familia yangu iko na afya. Kwa Kwa hiyo nimejiandaa, wanangu nimeshawanunulia nguo. Namshukuru Allah kwa hilo. Mimi mwenyewe nishanunua kinguo changu. Nafurahia mwezi mtukufu japo unaniacha nitaumisi. Kwa hiyo nimejiandaa kikazi pia kwa sababu bidhaa zangu narudia tena zinaendana na sikukuu na mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri na pia nimeenjoy kwenye mwezi huu.
Neno lako kwa Waislamu wote duniani, lakini pia hata kwa sio Waislamu, sababu Tanzania si kidogo tunachangamana kwenye mambo ya imani. Neno lako kwa Watanzania na Waislamu zaidi kuelekea siku ya Eid.
Mimi ninachotaka kutoa tu neno langu la kuwahusia kwamba kama tulivyokuwa wastaarabu kwenye mwezi huu, hebu tuwe wastaarabu hivyo hivyo. Maana hata waliokuwa wajistiri lakini walikuwa wanajistiri. Kwa hiyo basi tuendelee kuwa wastaarabu hivyo hivyo ili amani iweze kuwepo. Mwenyezi Mungu pia anaweza akatupunguzia baadhi ya mitihani anayotupa.
Kuna msemo unasema kwamba nyinyi wafanyabiashara ikifika mwezi huu mnatupandishia sana bei. Yaani kitu ambacho kwa kinauzwa shilingi 100 ama kitu kilikuwa kinauzwa 500, yani upati tena unasikia 10,000 na kwenye manguo kwenye bei juu sana. Unasemaje kuhusu hili?
Ni kweli, lakini hiyo inasababishwa na huko juu. Mfano kama bidhaa za kulima lima ni wakulima. Bidhaa za manguo ni wenye viwanda. Kwa sababu unakuta kitu kama mfano, nikutolee mfano kitunguu saumu sasa hivi. Kitunguu saumu wiki kama mwezi mmoja nyuma ilikuwa bei ya chini. Kwa wakulima shamba wameweka store, hataki kutoa biashara. Anasubiri auze sikukuu. Na wanauza sababu sasa hivi wananunua kitunguu 12,000 bei ya jumla. Mimi hapa nauza kitunguu mpaka 15,000 hii hapa. Nafidia kwa sababu kuna takataka, kuna ile nauza 11,000 na nimenunua 12,000. Kwa hiyo iko kwa wakulima, kwa sababu sisi tunanunua, hatuna mashamba, tunanunua bidhaa kwao. Wao ndio wanaotumiza sisi. Na kama mwezi huu kimechangia vitu viwili, wakulima alafu pia na mvua, vile madaraja yalikuwa yanakatika, barabara mbovu, kwa magari pia yanafia njiani. Bidhaa kama zingeingia gari 4, inaingia gari moja, soko halina mzigo, kwa hiyo inauzwa gari.
Binafsi niseme nashukuru sana kwa nasa tupata nafasi ya kuzungumza, lakini wanawake wenzio unawaambiaje? Maana kuna mama ambao ndo saizi tunawategemea kwenye maanjumati na mambo mengine ya kuwasimamia watoto kwenye familia.
Yaani cha kwanza kabisa wanawake napenda kuwahusia. Kuna watu ambao huwa wanasubiri siku ya sikukuu ndio wakafanye maasi yao. Hususan pombe. Yaani kaanza kuvumilia mwezi mzima hadi siku ya mwisho ndio wanataka wafanye mambo yao. Hebu siku hiyo kwanza watulie majumbani kwao kwa ajili ya kuwapikia watoto wao, mume wake, familia, yani kwa ujumla, yani wale kwa pamoja, hata watoto wa enjoy. Umeona? Waachane na vile vitu vya makundi makundi, wakae majumbani wa mama, watulie. Yaani siku hiyo mtu atulie, awe kama asimame kama mama, asimamie majukumu yake. Ili mtoto naye enjoy.
Asante sana, nikutakie biashara njema, lakini pia nikutakie sikukuu njema, na mimi bila shaka ushanikaribisha nyumbani, nitakuja kupiga mchele. Shukrani sana. Bwana, tayari nazungumza na mfanya biashara Amina sana.
Mimi nashukuru. Sikukuu njema.
Asante sana.